Naam, rafiki mpendwa, popote ulipo, nichukue fursa hii ya kipekee tena nikukaribishe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani iwe kwako. Naamini kwamba hu mzima wa afya. Karibu tena katika zamu hii ambapo tunaendelea na makala ambayo tumekuwa nayo na tumekuwa tukitazama historia ya uandishi wa Biblia Takatifu. Kwa hiyo ningependa tuchukue fursa hii tuombe, kisha tutaendelea. Mungu wetu na Baba wetu ishie mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii ambayo umetujalia mara nyingine kuweza kujadili neno lako. Na mwombea msikilizaji wangu na atakayefuatilia somo hili baadaye, ukatubariki sote pamoja katika jina la Masihi Bwana wetu tunaomba, amen. Basi nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena nikukaribishe. Karibu sana, karibu sana popote ulipo, jihisi kwamba huu sehemu na fungu la somo hili, wewe huu mshirika pamoja nami katika jambo hili ambalo tunafanya kwa pamoja. Kama nilivyosema, nilivyotangulia katika utangulizi, nilitoa historia kuanzia kitabu cha Mwanzo na nikaonyesha kwamba Torati kama Torati ni kitabu kimoja, ila imegawanyika katika juzuu tano, katika sehemu tano, na sehemu ya kwanza tukaiita ni sehemu ya mwanzo, mwanzo wa kila kitu, uumbaji. Biblia ina mpangilio na utaratibu mzuri sana. Si kama vitabu vingine ambavyo unasoma haujui mwanzo ni wapi, mwisho ni wapi. Biblia ina mtiririko ambao unaanza na uumbaji, kisha tukaja katika kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli sasa wanatolewa katika nchi ya Misri. Tukaingia katika kitabu cha Waamuzi ambao ni kabila lake Musa na Haruni, kabila ambalo Mungu aliliteua liwe kama makuhani, kabila la Lawi. Kisha tukaingia katika kitabu cha Hesabu ambapo Mungu alimwamrisha Musa kuwahesabu idadi ya wale waliokombolewa kutoka Misri. Kisha baada ya matukio yote ambayo yametendeka pale jangwani, Mungu akamwambia Musa, sasa hakika wewe hutofika katika nchi ile ya ahadi, bali hutakufa humu jangwani. Basi wakumbushe wana wa Israeli sheria nilizowapa, agano nililofanya kule katika mlima Horebu. Kwa hiyo akaanza kuwakumbusha, ndipo sehemu ya tano ya Torati ikaitwa kumbukumbu ya Taurati, ukumbusho wa Torati, ukumbusho wa sheria ambayo Mungu aliifanya na baba zetu kule katika mlima wa Horebu. Kwa hiyo hizo ndio sehemu tano za au juzuu tano za Torati. Kitoka pale nikazungumzia katika sehemu ya pili jambo ambalo linahusiana na kifo cha Musa. Watu wengi haswa ndugu zetu Waislamu wanateta sana, kwa nini iweje kama Musa ndiye mwandishi wa Torati, iweje katika Kumbukumbu sura ya 34 anakuwa ni mwenye kuandika habari za kifo chake? Basi nikazungumzia nikaonyesha ushahidi wa Biblia kwamba kufikia katika Kumbukumbu ya Taurati sura ya 31 aya ya 24 hadi 26 tunaona kwamba Torati ilikuwa imeshakamilika na ikakabidhiwa kwa wana wa Lawi makuhani, wakaiweka katika sanduku la agano la Bwana, kuonyesha kwamba kufikia ile sura 31 basi Torati imeandikwa yote na imekamilika yote. Kwa hiyo sherehe ambayo ipo mbele ya Taurati kuhusiana na mibaraka ya Musa, kuhusiana na wimbo wa Musa, ni mambo ambayo yameongezewa pale, yameandikwa pale na mtumishi wa Mungu Yoshua ambaye alikabidhiwa jukumu hilo na Musa mwenyewe, na hili tukatoa ushahidi katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 24 aya ya 25 26. Hiyo kuonyesha kwamba Yoshua ndiye aliyeandika taarifa za kifo cha Musa.
Jambo hilo tukalithibitisha katika kitabu cha Yoshua sura 24 aya ya 26 kuonyesha kwamba Mungu alikuwa ameshampa hilo jukumu kwa mkono wa Musa. Basi tuendelee sasa kutoka katika sehemu hiyo baada ya kufanya ufafanuzi huo mfupi, kisha nikatoa ushahidi wa Qur'ani sura ile ya 53 Suratul Najm aya yake ya 36 kuonyesha kwamba Taurati japo ni kitabu kimoja kina sehemu tano, kina juzuu tano, kina volume tano ambazo ni zile ambazo tunaziita Mwanzo, Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu na kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati. Lakini pia nikatoa Qur'ani kwenye sura ya 5 aya ya 68 ambayo inasema, henyi watu wa kitabu, yani Wakristo na Wayahudi, hamna lolote katika dini yenu mpaka kwanza muishike Taurati na Injili. Bimaana Qur'ani inatutaka tuishike Taurati. Bimaana wakati wa Muhammad Taurati hipo, na Mungu anawataka watu wa Yahudi na Wakristo waishike, wafungamane na hiyo Taurati. Ukija katika Qur'ani sura ya 5 aya ya 43, wakati Wayahudi walimletea Muhammad mwanamke ambaye alikuwa ameshikwa katika zinaa, wakataka hawahukumu. Allah anamwambia Muhammad, vipi wakufanye wewe kuwa ni hakimu ila hali Taurati ya Mwenyezi Mungu wanayo, hali wanaikataa. Kwa hivyo kumbe mwaka ule wa 600, baina ya 610 na 632 ambapo walikuwepo Muhammad akihukumu, Wayahudi walikuwa wanayo Taurati, licha ya kwamba walikuwa wanakataa kufuata hukumu zake, lakini ilikuwepo. Na hala ameshuhudia jambo hilo kwamba Taurati walikuwa nayo. Kwa hivyo wewe huwezi ukaja ukasema hamna Taurati. Lakini pili, ukisema kwamba nyinyi mna kumbukumbu ya Taurati, hamna Taurati, Allah anafahamu bila shaka kwamba sisi tunayo kumbukumbu. Na ndio maana anasema katika Qur'ani sura 21 aya ya 7 na 8 kwamba nyinyi Waislamu ikiwa mjui, waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale. Kauli hii vile vile ameirudia katika Qur'ani sura ya 16 aya ya 43 kwamba ikiwa hamjui waulizeni wasomao vitabu kabla yenu, vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Allah anajua kwamba Taurati hipo na kumbukumbu yake wanayo Wakristo. Ndio maana anasema waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu ambavyo ni Taurati, Zaburi, Injili. Hayo ushahidi huo wa Qur'ani unatuonyesha wazi kwamba kufikia zama za Muhammad Taurati ilikuwepo na ilikuwa safi. Sasa kama ukisema kwamba ilikuwa imekorogwa, basi itabidi tuchunguze vipi Mungu wako anataka Wakristo na Wayahudi wahukumu katika kitabu ambacho tayari kimepotoshwa. Lakini vile vile ukisoma Qur'ani sura ya 6 aya 115, Allah anakanusha kauli ya kusema kwamba neno lake linaweza likabadilishwa. Kwa hiyo kama unakubaliana kwamba Taurati ni neno la Mungu ama lilikuwa ni neno la Mungu katika kipindi cha kale, basi Allah anasema kwamba haiwezekani kwa mwanadamu yeyote kulibadilisha neno lake, japo wanaweza wakajaribu, japo wanaweza wakalikataa, lakini kulibadilisha na kuliondosha lile neno la Mungu haiwezekani. Kwa hivyo baada ya kupeana mtiririko huo wa kwanza, sehemu ile ya kwanza, na haswa kisa cha Musa, kwa sababu hapa ndiyo imeletwa hoja kubwa kwamba vipi ikiwa Musa ndiye mwandishi wa Taurati, vipi anaandika habari za kifo chake? Nimethibitisha kwa ushahidi wa maandiko kwamba kufikia Taurati sura ya 31 aya yake ni ya 9. Ukisoma pale Taurati ilikuwa imekamilika. Ukisoma aya ya 24 Taurati ikakamilika na Musa akaagiza wakabidhiwe makuhani na waiweke katika sanduku la agano la Bwana. Andiko linasema Musa akaandika Taurati mpaka akaikamilisha. Kwa hivyo Taurati kama Taurati imekamilika katika Taurati sura 31 aya ya 24 ikakamilika mpaka kwisha. Sasa aliyeandika habari za kifo cha Musa na sherehe ambayo inapatikana pale, kwa sababu tangia ile aya ya 24 kwenda mbele ni sherehe ambayo imejumlishwa pale. Kivipi? Kwamba inakuja wimbo wa Musa katika sura ya 32, inakuja mibaraka ya Musa, kisha inakuja habari za kifo chake katika sura ya 34. Habari hizi zote zimejumlishwa na mtumishi wa Mungu Yoshua Kwa agizo la Mungu mwenyewe kama tulivyoona katika Yoshua sura ya 24 aya yake ya 26. Nilikuwa nakupa tu huo mtiririko wa jambo ambalo lilikwisha pita. Sasa twende kutoka zama zile, kutoka sasa kitabu cha Mwanzo, juzuu zile tano kama tulivyoonyesha zimethibitishwa hata ndani ya Qur'ani Suratul Najm aya 36. Sasa tunasafiri pamoja mpaka baada ya kifo cha Musa. Imepita miaka 40 jangwani. Sasa wana wa Israeli wanakaribia kuingia katika nchi ya ahadi. Atakayewavusha kuingia katika ile nchi ya ahadi ni Yoshua mwana wa Nuni, ambaye alikuwa ni mtumishi wa Musa. Wanaingia katika mji wa katika nchi ya ahadi kama agizo la Mungu lilivyokuwa. Naomba nikukumbushe agizo la Mungu lilikuwa lipi? Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15, Mwanzo sura ile ya 15, maneno haya Mungu alimueleza mtumishi wake, rafiki yake Khalilullah Ibrahim. Anamwambia hivi katika Mwanzo sura ile ya 15. Nitaanzia ya 12. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimzika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia wale watu, watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda katika baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Napenda ushike hilo jambo, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Sasa kuna watu wanajiuliza mara nyingi, kwa nini Mungu alikuja na kuichukua ile nchi ya Kanaani na kuamrisha wana wa Israeli kwamba wasifanye maagano na wale watu, waangamize kila mtu aliye hai katika ile nchi ya Kanaani? Ni kwa sababu Mungu anasema kumbe ni uovu, na aliwapa muda wa karne 4 waweze kutubu, lakini hawakutubu. Ndio maana Mungu anapowaleta wana wa Israeli anasema msifanye maagano nao. Alitaka waangamizwe. Lakini kilichotokea ni nini? Mara baada ya kizazi kile cha Yoshua na Kalebu ambao walimjua Mungu, ambao walitolewa katika Misri. Kumbuka kuna watu wengine ambao wamezaliwa jangwani. Sasa nilisema kwamba ili agano la Mungu linafanywa huku jangwani, agano la kwanza la Mungu linafanywa jangwani, na hapa ndipo Mungu amepeana amri ya kuandika Biblia. Musa, baada ya kwamba Mungu mwenyewe ameandika kwa chanda chake, akatoa amri kama tulivyosoma katika Kutoka sura ya 17 aya 14 kwamba andika maneno hawa yawe ukumbusho. Kwa hivyo amri ya kuandika imetoka kwa Mungu mwenyewe. Lakini baada ya kifo cha Yoshua kuna kipindi cha miaka 400. Sasa ukisoma Qur'ani kuna vitu ambavyo imevichanganya changanya, na nitakuja kukuonyesha katika Suratul Bakara namna Qur'ani isivyokuwa na mtiririko kama ulivyo katika Biblia. Hebu tusome katika kitabu cha Yoshua tuone mambo ambayo yametokea baada ya kifo chake. Tusome kitabu cha Waamuzi sura ile ya kwanza. Maandiko anasema, ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanani ili kupigana nao? Bwana akasema, Yuda atakwea, tazama nimeitia hiyo nchi mikononi mwake. Ndipo Yuda akamwambia Simoni ndugu yake. Sasa hapa yanaelezwa yale makabila 12 ya wana wa Israeli. Na napozungumzia makabila 12 ya wana wa Israeli, nitatenga muda wa kuzungumzia kwa sababu Yakobo kuna watoto wawili wa Yusufu ambao halijitwalia, nao ni Manase na Efraimu.
Manase na Efraimu sio watoto wa Yakobo, lakini ni wajukuu wake, lakini wamehesabiwa katika yale makabila 12 ya Israeli. Vipi wanahesabiwa katika makabila 12 ya Israeli? Hapa tutakuja kulizungumzia jambo hilo. Lakini pia huyu ambaye ni Yakobo, katika Biblia imeelezwa kisa na namna alivyokuja kuitwa Israeli. Utawasikia Waislamu anasema kwamba Bani Israeli, lakini muulize huyu Israeli nani? Allah na Muhammad hawajui Israeli ni nani. Na kama wanajua, muulize Muislamu yeyote wewe akwambie hivi Israeli maana yake nini na ni nani? Asipokopi kutoka kwa Biblia ndo atakwambia maana yake ni Nabii Yakobo. Nabii Yakobo. Sasa hicho kisa chenyewe ilifanyika fanyikaje mpaka akaitwa Israeli? Na hii Israeli maana yake nini? Hivyo katika kitabu cha Waamuzi sasa utagundua kwamba kuna kipindi cha miaka 400. Waamuzi hawakuwa wafalme. Kipindi hiki chote walikuwa wakiongozwa na Mungu mwenyewe. Kuna maneno ambayo tunayasoma katika Yoshua sura ile ya kwanza aya ya 6, naomba tusome kwa pamoja. Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza aya ya 6, alafu tutarudi hapa katika Waamuzi. Mungu anamwambia Yoshua hivi, huwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii inayowapia baba yako, ya kwamba nitawapa. Huwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendacho. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote niliyoyaandika humo, ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Hayo kimsingi, wakati wa Yoshua Torati hipo na imekamilika, na Mungu anamwambia kitabu hiki cha Torati usiondoke kwacho, usiende mkono wa kushoto wala wa kulia, angalia, shikamana na kitabu hiki, ndipo utakapostawi. Inatuonyesha kwamba hadi kufikia kipindi cha Yoshua Taurati hipo na hipo safi. Nikatoa katika Kumbukumbu ya Taurati sura ya 4 aya 12. Mungu amewaagiza wana wa Israeli kwamba wasiongeze wala wasipunguze neno katika sheria ambayo aliwapa. Maneno haya yamerudiwa katika Kumbukumbu ya Taurati sura ya 32 aya 12 kwamba msiongeze wala msipunguze. Kwa hivyo hiyo ndio ikawa ni amri ya Mungu. Lakini tunapata kusoma maneno ambayo yanahuzunisha moyo tunapofika katika kitabu cha Waamuzi. Tunaona kwamba baada ya kile kizazi cha Yoshua na kina Kalebu, watu ambao walimjua Mungu, kikainuka kizazi kingine ambacho hakikumjua Mungu wala hakikujua miujiza aliyowafanyia wana wa Israeli katika kuwaleta mpaka nchi ya Misri, mpaka nchi ya Kanaani. Kwa hivyo ikawa kila mara wamemtenda Mungu maasi na madhambi makubwa. Wakaanza kuiabudu miungu isiyokuwa Mungu wa Israeli. Na mambo haya yakamchukiza Mungu. Mungu akaamua kuwaacha katika mikono ya wale watu ambao walikuwa wamewazingira. Kumbuka Mungu aliwaambia kwamba wasifanye maagano na watu wale. Lakini ukisoma kitabu hiki cha Waamuzi sura hii ya kwanza, utaona kwamba Yuda hakutimiza sheria ambayo Mungu alikuwa amempa, amri ambayo Mungu alikuwa amempa. Simoni hakuitimiza. Kwa hivyo Mungu naye akaamua kuwaacha wale watu asiwaangamize. Japo walitua sehemu kadhaa katika nchi ya Kanaani, lakini hawakuichukua nchi yote sawasawa na amri ya Mungu alivyokuwa amewaambia. Tusome katika aya ya 19 sura hii ya kwanza. Bwana alikuwa pamoja na Yuda, naye akawafukuza watu waliokaa katika nchi ya mlimani, asiweze kuwafukuza hao waliokaa katika hilo bonde, kwa kuwa wao walikuwa na magari ya chuma. Kisha wakampa huyo Kalebu Hebroni kama alivyonena Musa, naye akawafukuza wale wana wa watu wa Anaki. Lakini wana wa Benjamini hawakuwafukuza Wayebusi waliokuwa mji wa Yerusalemu, bali Wayebusi walikaa pamoja na wana wa Benjamini ndani ya Yerusalemu hata hivi leo. Kwa hivyo utaona kwamba hawakutimiza sawa sawa na neno ambalo Mungu alikuwa amewaagizia. Badala yake kilichotokea ni nini? Katika sura ya pili kitabu cha Waamuzi tunamwona malaika wa Bwana akishuka kutoka Gilgali kwenda Bokimu. Maneno hayo ambayo anayasema malaika wa Bwana ni maneno ambayo inabidi tuyatafakari. Anawaonyesha, anawakumbusha jinsi alivyowakomboa kutoka nchi ya Misri na kuwaleta katika hiyo nchi. Lakini ni nini matokeo ya hawa wana wa Israeli? Tusome pamoja katika aya ya 11. Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, na wakawatumikia mabahali. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka nchi ya Misri. Wakafata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Yehova akaghadhibika. Wakamwacha Yehova, wakamtumikia Baali na Maastoreti. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara, akawauza na kuwatia katika mikono ya adui zao pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao. Kila walikokwenda mkono wa Bwana ulikuwa juu yao kuwatenda mabaya, kama Bwana alivyosema na kama Bwana alivyowaapia, au wakafadhaika sana. Kisha Bwana akainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara, lakini hawakusikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine. Wakajiinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuacha njia ile waliowekea baba zao waliozitii amri za Yawe, bali wao hawakufanya hivyo. Na wakati Bwana alipoinua waamuzi, ndipo mwamuzi huyo akawaokoa na mikono zao siku zote za mwamuzi huyo, maana Bwana aligairi kwa ajili ya kuugua kwao kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. 19. Lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyo, wakarudi nyuma wakafanya maovu kuliko baba zao kwa kufuata miungu mingine ili kuitumikia, kuinama mbele yao, wakaacha matendo yao wala njia zao, hawakuacha matendo yao wala njia zao za ukaidi. Basi hasira ya Bwana ikawa juu ya Israeli, naye akasema, kwa kuwa taifa hili wamelihalifu agano langu nililoamuru baba zao, wala hawakuisikiliza sauti yangu, mimi nami tokea sasa sitalifukuza taifa mojawapo la hayo aliyowaacha Yoshua alipokufa, ili kwa njia ya hayo nipate kuwajaribu Israeli kwamba wataishika njia ya Yawe kwenda katika njia hiyo au sivyo. Basi Bwana akawaacha mataifa yale, wala hakuwafukuza kwa upesi, wala hakuwatia katika mikono ya Yoshua. Hivyo tunachoona kwamba Mungu akayaacha yale mataifa ya Wakanani. Kumbuka Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 15 kwamba wale watu atawaangamiza kwa sababu ya dhambi zao. Lakini Mungu hapa anasema sasa hakawaacha kwa sababu wana wa Israeli hawakulitii lile agano alilofanya kule katika mlima Horebu. Hivyo kipindi hiki chote cha miaka 400 Mungu atakuwa akiwainua waamuzi. Kuna waamuzi wa kike kama vile Debora, na kuna waamuzi wa kiume. Kipindi hiki chote hawana mfalme. Mfalme wao alikuwa ni Yawe mwenyewe. Mfalme wao alikuwa ni Yehova mwenyewe. Lakini kipindi chote hicho kitakapokuwa kimeisha, kipindi cha miaka 400, sasa wana wa Israeli wanafikia mahali na wao wanatamani kuwa na wafalme. Lakini kabla wafalme hawa waje, lazima haje bibi yao, nyanya yao, mama yao, hao wafalme. Tunaingia katika kitabu cha Ruth. Ruth huyu ni mwanamke ambaye alikuwa si Mwisraeli, lakini Kutoka kizazi chake huyu ndipo atakapokuja kuzaliwa Masihi. Kisa cha Ruth tutakizungumzia wakati mwingine. Lakini kabla hao wafalme waje, lazima hawepo mtangulizi ambaye atakuja kuwatia mafuta. Basi tunaingia katika kitabu cha Samueli. Samueli kisa chake nacho ni kisa kirefu. Natakuja kuangalia, je, Qur'ani inazungumzia nini kuhusu visa hivi. Samueli, tunaingia katika Biblia ya Kikristo. Kitabu hiki kimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna Samueli wa kwanza na kuna Samueli wa pili. Katika Biblia ya Kiebrania kitabu hiki hakijagawanyika katika sehemu hizi mbili, bali kimechukuliwa kama fungu moja. Kwa hiyo kuna Samueli wa kwanza na kuna Samueli wa pili. Huyu Samueli sasa ndiye ambaye wana wa Israeli walimwendea wakisema, tunatamani na sisi kuwa na mfalme kama mataifa mengine yaliyotuzunguka. Mungu akamwambia Samueli, hawajakukataa wewe bali wamenikataa mimi. Kwa hiyo utawatawazia mfalme kama wanavyotaka. Mungu akamchagua Sauli, na huyu Samueli ndiye aliyemtia mafuta Sauli kuwa mfalme wa kwanza, akatawala miaka 40. Baadaye kuna visa virefu, lakini Mungu akamkataa Sauli. Kisha baada ya Sauli akaja Daudi. Daudi naye akatawala kipindi cha miaka 40. Baada ya Daudi akaja mtoto wake ambaye ni Suleimani, naye akatawala kipindi cha miaka 40. Sasa kwa hiyo kuanzia kwa Sauli mpaka kwa Suleimani kuna kipindi cha miaka 120. Wanachuoni wanakiita the Golden Era. Ni kipindi cha utukufu katika ufalme wa Israeli. Mataifa yote 12, makabila yote 12 yakiwa kama taifa moja, chini ya Sauli, chini ya Daudi na baadaye chini ya Suleimani. Ni nini ambacho kimetokea? Kwa hivyo kipindi hiki tunapata kipindi cha miaka 120 ambayo ufalme umekuwa ni ufalme mmoja. Lakini baada ya Suleimani na visa ambavyo vimetokea katika kipindi chake, Mungu akaahidi kwamba atauchukua ufalme, ataugawa ufalme. Kwa hiyo ufalme ukawawanyika. Makabila 10 yakaenda upande wa kaskazini, wakiongozwa na aliyekuwa ni mtumishi wa Suleimani jina lake Jeroboam. Ufalme wa kusini, makabila mawili ambayo yalisalia kwa Daudi, yalisalia kwa Suleimani, kwa mtoto wa Suleimani jina lake Rehoboam. Kwa hivyo kuna Rehoboam na Jeroboam. Rehoboam akabaki na makabila mawili, nayo ni kabila la Yuda na kabila la Benjamini. Hawa ndiyo baadaye watajiita Wayahudi. Hao kutokamana na ukoo wa Yuda. Kwa hivyo Yuda na Benjamini kwa sehemu moja, na yale makabila mengine 10 yaliyoenda upande wa juu yakajiita Israeli au Efraimu. Hivyo ukisoma katika maandiko utapata kwamba kuna makabila yale 10 yaliyojiita Israeli na kuna makabila haya mawili ambayo yamejiita Yuda. Sasa nini tofauti yake? Hichi ni sehemu ambayo tutatenga tuzungumzie mtiririko huo. Wote ambao walienda katika ufalme wa kaskazini, ufalme wa juu, makabila yale 10, wafalme wote wao walikuwa ni wafalme waovu. Walifanya mambo yaliyokuwa maovu. Tukianza kabisa na Jeroboam mwenyewe. Jeroboam aliongoza makabila yale 10 katika kumtenda Mungu mahasi, wakiabudu masanamu na miungu mingine. Sasa tutakuja tutenge muda ili tuweze kuzungumzia hayo makabila 10 na kilichotokea kwayo. Ndio hayo ambayo baadaye yameitwa the 10 lost tribes, makabila 10 yaliyopotea ya wana wa Israeli. Kisha tutakuja kuangalia haya mataifa mawili ambayo makabila mawili ambayo ni Yuda na Benjamini, na haswa tutaangazia katika Yuda kwa sababu kutoka hapa ndio hao ambao watakuja kujiita Wayahudi.
Na utakuja kufahamu sasa ni kwa nini kulikuwa na uhasama baina ya Wayahudi na watu ambao baadaye walikuja kuitwa Wasamaria. Hawa Wasamaria asili yao ni ipi? Biblia imepeana majibu haya yote. Kwa nini kukawa na uadui wa namna hiyo baina yao na Wayahudi, na haswa kwa nini limetumika neno Wayahudi? Kwa hivyo pale mwanzoni ili neno Wayahudi hatulioni, kwa nini limekuja kutumika? Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa nini tofauti ya Myahudi, Mwisraeli, Mwibrania. Haya maneno watu wanashindwa kuyatofautisha. Niseme kwa kifupi, wote ni Waebrania. Wote ni Waebrania. Ukisoma katika Mwanzo sura 14 aya 13, Biblia inasema mtu mmoja akaponyoka akaenda akampasha Abrahamu Mwebrania, naye alikuwa amekaa katika mialoni ya Mamre. Kwa hivyo Ibrahimu mwenyewe ni Mwebrania, lugha yao ni Kiebrania. Kwa hivyo wote kiujumla ni Waebrania. Kwa hivyo kila Mwisraeli, kila Myahudi ni Mwebrania, lakini si kila Mwebrania ni Myahudi. Ukisema Myahudi maana yake unasema mtoto wa Yuda, mtu mwenye asili ya ufalme wa kaskazini, wa kusini, Yuda, ufalme wa Yuda. Ndiyo maana ya Myahudi. Kwa hivyo hatuwezi tukasema Ibrahimu ni Myahudi. Ndio maana Qur'ani inachanganyikiwa katika sura ya 3 aya 67 inasema kuna wale waliosema kwamba Ibrahimu alikuwa mankana Ibrahimu Yahudia, hakuwa Ibrahimu ni Myahudi. Hakuna aliyesema kwamba Ibrahimu ni Myahudi. Ukisema Ibrahimu ni Myahudi unakuwa umekosea, ima kwa lugha au hata kidini unakuwa umekosea. Kwa sababu gani? Hawezi akawa ni Myahudi kwa sababu Wayahudi wakati wa Ibrahimu hawapo. Hivyo unaposema Myahudi maana yake ni mwana wa Yuda. Wala Ibrahimu hawezi kuwa Muisraeli kwa sababu Israeli maana yake unaposema Muisraeli unasema mtoto wa Israeli. Ni Israeli ni Yakobo. Ibrahimu hawezi akawa mtoto wa Yakobo, lakini Yakobo ni Mwibrania kama alivyokuwa Ibrahimu ni Mwibrania. Waibrania asili yao ni kwa Habeli, kisoma katika ile Mwanzo sura ya 5. Sasa tofauti iliyopo hii ni kuonyesha kwamba hata mwandishi wa Qur'ani alikuwa wakati mwingine hafahamu anachokizungumza. Ndio maana anauliza hilo swali katika Qur'ani sura ya 3 aya yake 67. Turejee sasa kipindi kile cha miaka 400 tumesema kimeisha. Tumefika kipindi cha miaka 120 ya ufalme ambao ni mfalme mmoja wa Israeli, wakiwa na mfalme mmoja kuanzia kwa kipindi cha Saul ama Sauli kipindi cha miaka 40, alafu kuja kwa Daudi miaka 40, kisha tuje kwa Suleimani kipindi cha miaka 40. Sasa hebu kama una Qur'ani tizama sura ile ya pili, utaona jinsi Qur'ani ilivyoleta visa hivi vya kina Gideoni na kuvichanganya. Qur'ani inamuita Sauli Jalut. Sasa huyu Jalut unaweza ukashangaa, huyu Jalut nani? Sijui kama nimeibeba msahafu hapa, sijaubeba msahafu wangu. Ngoja tutaweza kuchambua kwa pamoja, tuangalie Qur'ani nayo inazungumzaje kuhusu visa hivi. Visa ambavyo vimepita katika ile miaka 400. Kwa hivyo Biblia ina mtiririko huo. Kwanza tunaanza kitabu cha Mwanzo, naingia katika kitabu cha Kutoka, na Mwanzo imepeana historia kuanzia uumbaji, kuanguka kwa mtu, tuje mpaka hadi kwenye gharika na baada ya gharika. Na likasema hivi, ukisoma Biblia vizuri, haswa watu wengi wanapenda kuruka inapozungumzia vizazi.
Lakini ni vizuri ukatua muda ukasoma kizazi, mathalan Mwanzo sura ya 5 na Mwanzo sura ya 10. Utagundua kwamba hawa watu walikuwa wakiishi muda mingi. Methusela mathalan ameishi mpaka ule mwaka wa gharika. Mwaka wa gharika ulikuwa ni mwaka gani? Ningependa uchunguze hilo kwa pamoja. Utagundua gharika ilitokea baada ya Adamu kwa miaka mingapi? Utagundua kwamba Methusela baada ya kifo chake ndipo gharika ilipotokea. Lakini baada ya gharika walikombolewa watu 8 ambao ni Nuhu mwenyewe, wanaye watatu Shem, Yafethi na Ham, na wake zao na mke wa Nuhu, nafsi 8. Utagundua jambo jingine kama nilivyosema jana kwamba ukianza kuchunguza huyu Shem mathalan ameishi baada ya gharika miaka mingapi? Utagundua kwamba hata Ibrahimu ametangulia kufa hali ya kwamba Shem bado yu hai. Kwa hivyo kipindi kile chote ni nini ambacho kimetukia baada ya gharika? Ikakuwaje kama watu hawa waliotoka gharika walikuwa watu 8? Vipi uasi ukaongezeka tena duniani? Uovu huu ulitokea wapi wakati watu wamekombolewa hawa walikuwa ni watu 8? Utagundua kuna jambo ambalo lilifanyika baada ya mwanadamu kuanguka. Na ningependa nimalize na pale. Ni nini ambacho kilitendeka katika asili ya mtu, katika asili ya Adamu mara baada ya dhambi kuingia ulimwenguni? Katika Mwanzo sura ya kwanza tunaambiwa Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake mwenyewe. Lakini baada ya dhambi kuwa imeingia ulimwenguni, tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 sura kuanzia aya ya kwanza. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alivyomfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam siku ile walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake, akamwita jina lake Seth. Hebu angalia maneno hayo ndugu mpendwa. Adamu hanamzaa mtoto jina lake Seth kwa sura yake mwenyewe na kwa mfano wake mwenyewe. Ina maana Seth pamoja na mimi na wewe tumechukua asili ya Adamu aliyeanguka, sio kwa sura na mfano wa yule Mungu kama alivyoumbwa yeye mwanzoni. We have taken the nature, the image and the likeness of the fallen Adam. Adamu wa asili alikuwa ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu, lakini hakuwahi kupata watoto kipindi kile cha kabla ya dhambi. Amepata watoto baada ya dhambi, na akawapata hawa watoto. Mwandishi wa kitabu hiki kwa ufufuo wa Roho Mtakatifu anasema this child was born in the image and likeness of Adam. Hicho ni kipengele cha muhimu sana, sababu watu wanajiuliza kwa nini tunatenda dhambi? It's because tumechukua asili ya huyu Adamu. And until we take the image of the second Adam. Na hapa watu wengi wanachanganyikiwa kusikia hilo, kwamba lazima tufikie hatua ambapo sasa tutaichukua asili ya Adamu wa pili. Adamu wa pili ni nani? Maandiko yanasema nini kuhusiana na yeye? Hivyo hiyo ndio historia fupi ya kipindi kile cha Waamuzi. Wana wa Israeli wakawa wanamfuata Mungu maadamu yule mwamuzi yupo hai, lakini alipokufa wakakengeuka, wakamwacha Mungu, wakafuata mila na desturi za watu ambao walikuwa wamewazingira. Hasira ya Mungu ikawaka juu yao. Sasa nitakachofuatilia nitakuja kutuonyesha historia sasa ni nini kilitokea baada ya Suleiman, haswa baada ya kipindi hiki cha wafalme. Je, wafalme ni wangapi waliotawala Israeli? Wafalme ni wangapi walitawala Yuda? Na ni nini ambacho kilitokea baada ya matukio haya? Kwa sababu ukielewa mtiririko huo, basi utakuja kuielewa Biblia vizuri. Kisha tukimaliza kipindi hicho cha wafalme, tutaangalia ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Baada ya falme hizi mbili na ahadi ambayo Mungu aliipeana kuhusiana na kuwarejesha wana wa Israeli kuwa falme mmoja tena, tutaingia kipindi cha manabii wakubwa. Kisha tutaingia katika kipindi cha wale ambao tumewaita manabii wadogo. Na kwa nini tunawaita manabii wakubwa na manabii wadogo? Nitaelezea kipindi hicho. Kisha sasa nitakuja kufikia hatua nitaelezea kipindi cha miaka 400 ya kimya ambacho Mungu hakuzungumza na nabii yoyote katika Israeli. Ndipo tunakopata vipindi kama vya kina Makabayo. Maana Waislamu wengi wanasema, oh, nyie Kristo, wengine mna Biblia za vitabu 70, wengine mna vitabu 80, wengine mna 66. Nitaelezea hicho kipindi kile na ni kwa nini kuna vitabu hivi vya sihada ambavyo Wakristo wengine hawavichukulii kama vitabu vilivyo na ufufio wa Roho Mtakatifu. Hivyo baada ya kuzungumza hayo, ndipo tutakapokuja sasa katika kipindi cha Agano Jipya. Na Agano Jipya linaanzia wapi? Watu wengi wanasema Agano Jipya linaanza katika Mathayo sura ya kwanza. Nitakuja kukuonyesha la Agano Jipya linaanzia wapi haswa. Na kwa nini ninazungumza hivyo? Basi kwa sababu tulivyosema Agano la kwanza ndipo tulipoanzia Biblia kwamba imeanza wana wa Israeli wapo jangwani. So the first audience ni wana wa Israeli, the first human author ni Musa wakiwa jangwani. So I want you to picture that. Wana wa Israeli wako jangwani, wamekombolewa, Mungu anafanya agano na wao. Mara nyingine tena atakapokuja kufanya agano kutoka Kalvari itakuwa kuna tofauti gani? Very important things for you to understand. Asante, Bwana wabariki. Naomba labda nichukue tu mchango, maana kuna walimu wenzangu hapa nawaona. Labda nichukue tu mchango wao. Ngoja nitizame labda. Asante kwa wote ambao mmejiunga pamoja nami, naamini mmebarikiwa. Ndugu Kaso, asante. Mam Loida, barikiwa sana. Mtumishi wa Mungu Muhammad Adan, God bless you. I would want to bring you on camera. Ndugu Abeli, asante sana, ubarikiwe. Barikiwe sana, barikiwe sana. Mwalimu Fondo, sijui kama bado hupo. Ningependa nikulete hewani. Kwa hiyo mbarikiwe jamani, Bwana wa mbinguni awabariki. Ngoja nione kama ninaweza nikampata Mwalimu Fondo, kisha nimlete hewani. Nyarigi, karibu sana. All right. God bless.